Wema Sepetu amechanganya watu huko mtandaoni, yani amevuruga akili za mashabiki, kila mmoja kujiuliza sasa Wema Sepetu ni kitu gani hiki ambacho unatuambia? Unajua, ogopa sana mtu akaanzisha kitu alafu asikimalize au akakiweka kinaeleaelea. Watu wengi sana huwa wanatamani kujua kwamba kile ambacho umekiandika, yani umeanzisha story basi malizie tuweze kujua. Sasa unaandika tu kitu fulani, maybe congratulations ama RIP bro, especially hizi RIP RIP, bora hata useme kwamba ni mtu fulani au umeambatanisha pale na picha, inajulikana kabisa kwamba mtu huyu kumbe okay ndiye ambaye amefariki. Sasa kitu ambacho amekiandika Wema Sepetu kidogo kilileta mkanganyiko ama kimeleta mkanganyiko kwa sababu story ambazo zilikuwa zinaendelea usiku wa jana, alafu na hiyo post akaiweka usiku wa jana, basi moja kwa moja watu wakaanza kuhaha, wakawa wanajiuliza Wema Sepetu huyu uliyemwambia RIP nani? Unakumbuka usiku wa jana story nyingi sana zilikuwa zikimhusu Professor Jay ambaye tuliambiwa siku za hivi karibuni kwamba yupo kwenye matibabu kule hospitali ya Muhimbili. Sasa kuna blog fulani hivi ilisambaza taarifa za kwamba eti Professor Jay amefariki. Unaona? Kwa hiyo niliweka kama hizo tetesi tetesi tu, lakini baadaye tukaja tukaambiwa kwamba jamani, hizo taarifa ni za uongo. Familia imethibitisha kwamba anaendelea vizuri tu, tena afya yake inaendelea kuimarika. Sasa watu wengi sana walimjia juu Wema Sepetu kwamba ni kwa nini yeye amefanya hivi? Je, ni huyo ambaye ndiye mhusika ama ni nani? Lakini baadaye Wema Sepetu akaja akashusha pressure za mashabiki kupitia Instagram page yake, akasema hapana, yeye aliyefariki ni kaka yake mwingine kabisa. Kwa hiyo tukawa tu tunafahamu kwamba okay, Wema Sepetu kumbe amefiwa na kaka yake na sio Professor Jay jamani. Anyway, je, ni kaka yake yupi huyo na Wema Sepetu ni kitu gani ambacho kimemfanya andike hivi? Basi nenda na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza hapa. Kupitia Instagram page yake Wema Sepetu siku ya jana aliweza kushare hiyo picha hapo ambayo ina alama ya mshumaa. Na mara nyingi sana ukiona hivi jua kwamba ni hali ya majonzi. Sasa Wema akaandika, da, RIP my brother, this is too sad. Sasa kwa akili tu ya kawaida mtu akiandika hivyo, alafu kutokana na yale ambayo tayari alishazagaa, afu ni mida hiyo hiyo, yani unajua. Ndio maana watu walipata kuchanganyikiwa kwa sababu hakusema brother gani, hakuna picha hapo ambayo inatuonyesha mtu gani ambaye amefariki. Kwa kwenye comment huku replies zikawa nyingi sana. Huyu akasema what, which brother? Wengine akasema wenyewe acheni utani jamani, kwa nini? Yani ni nani? Unaona, yani watu walianza kuumiza vichwa kwamba which brother, ni brother gani ambaye unamsema hivyo, kwa sababu unapomzungumzia pia hata Professor Jay ni kaka watu wengi sana, ni nguli yule, hata age yake pia imeenda. Kwa hiyo si mtu ambaye analingana na watu wengi sana, ndio maana wengi sana wanamuitaga brother na kadhalika. Kwa hiyo unamuona ni mtu ambaye ni mkubwa. Kwa hiyo hivi tu alivyosema RIP brother, da, this is too sad, yani Wema Sepetu alivyosikitika hivyo, moja kwa moja watu wakajua ni hivyo. Huyu akaandika what, which brother? Huyu anasema which brother, his name please. Kwa watu wakawa na please kwamba hebu tupe uhakika kwamba haya ambayo yanaendelea sio ya kweli. Kwamba hebu tuambie kwamba ni kaka yupi ambaye wewe unamaanisha hapo. Huyu anasema inawezekana ni profesa. Mwingine akasema nani? Huyu anasema pole kwa kufiwa na kaka yako Wema Sepetu, nikupigie simu. Huyu anasema nani tena? Mwingine alikuja akacomment akasema nani kafa dada Wema? Hiyo anasema RIP kaka. Mwingine akasema da jamani, Mungu ampumzishie, ampunguzie adhabu ya kabri. Kwa wengi sana huku wametahamaki na kuuliza kwamba ni nani. Huyu hapa anasema Wema Sepetu umeposti kitu ambacho hujathibitisha, afu then ni star mkubwa, unawajaza watu taharuki jamani, unaona. Huyu mwingine akasema jamani msitutie pressure. Huyu anasema tuwe watulivu kipindi hiki tusubiri taarifa. Huyu anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hivyo yani. Kwa wengi sana walishtushwa, walijua labda ndio yule, while sio. Sasa amekuja kulithibitisha kwenye Insta story yake Wema Sepetu, akaposti picha ya huyo kaka ambaye anasema yeye amefariki kaka yake, then akaandika huyu ndiye niliyemaanisha jamani, msi misunderstand, ingekuwa otherwise ningeandika details, RIP Ochu. Kwa akamalizia hivyo kwamba aliyefariki ni huyu brother wake ambaye anaitwa Ochu, wala sio huyu ambaye wengi sana mlifikiria. Kwa hiyo akasema kabisa kwamba akathibitishia watu kwamba huyu ndiye ambaye alimaanisha, msielewe vibaya kwamba msi misunderstand, ingekuwa otherwise ningeandika details kwa issue nyingine kama.
Kama hizo. Kwa hiyo ndo hivyo alituambia hivyo kwamba huyo ndiye kakake ambaye amefariki anaitwa Ochu. Kwa hiyo kwa Wema Sepetu kuna msiba mzito. Mtu mpaka anavyo share hivi jua kwamba ni mtu wa karibu sana na familia yake. Yes, na pengine wengi sana waliogopa kwa sababu sijaona hata comment za mastaa hapa. Kwa pengine wengi waliogopa wakasema tu na sisi tukasema RIP hapa tukaonekana tumeua bure wakati sio hicho. Ndio maana labda walinyamaza, walikuwa wanajua labda Wema Sepetu hana taarifa za kutosha, lakini kumbe yeye alifiwa na mtu mwingine kabisa ambaye ni kaka yake huyo Ochu, na limemgusa, ndio maana ameweza kushare hapa kwamba kwake imekuwa too sad, bana da, yani amesikitika zaidi. Kwa Wema Sepetu yeye ana msiba mzito wa kaka yake, anaenda kwa jina la Ochu. Undugu uko kivipi? We all don't know, lakini ametuthibitishia hilo na ametuondoa wasiwasi kwamba sio vile ambavyo tunafikiria, tusifikirie vitu vibaya. Ni Ochu ambaye amefariki, ambaye ni kaka yake. Huku wengine sasa ndo wakaendelea kusema oh, RIP inalaqna laila June, raha ya milele umpe Bwana na mwanga milele umwangazie, pumzike kwa amani. Wewe nasema kwamba RIP. Wengi sana huko wamempa pole. Unajua kuna wengine wamempa pole tu Wema Sepetu bila kutaka kujua kwamba ni nani ambaye amefariki, unaona. Lakini kuna wengine tayari walishaingiwa na woga na wasiwasi kutaka kujua ni kitu gani, kwa sababu vitu vimegongana. Wakati ule ule stories hizo zinaendelea na wakati huo huo ndio Wema Sepetu ambaye ameposti. Lakini tulipata kuthibitishiwa kwamba taarifa za familia zinasema kwamba hapana, yani huo hizo zote zinazosambaa ni uzushi, kwa tuzipuuze. Na hata familia pia nimetoka kukutana na story moja mbili tatu kwa mtandaoni zinasema kwamba afya yake inazidi kuimarika, kwa sababu juzi kati hapa aliweza kufanyiwa maombi pale Leaders Club. Zile pesa siku ile tatu zilizochangishwa alikuwa na dhumuni la kukusanya milioni ngapi? Milioni 20 kitu kama hiko, lakini ilipitiliza ikawa milioni 22. Kwa hiyo walishukuru pia watu na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo tuzidi kumwombea Professor Jay, lakini pia tuzidi kumwombea, kumfariji Wema katika kipindi kigumu cha kuondokewa na kakake ambaye hapa ametuambia ni anaitwa Ochu. Kwa naye huu ni wakati mgumu kwake. Una lipi la kuzungumza hapo? Hebu drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.